Hali gani mpendwa mtazamaji wa Zamo TV, karibu katika simulizi funzo ya leo, na leo tutakwenda kupata simulizi funzo ya Nelson Mandela. Leo tunakwenda kujifunza maisha ya Nelson Mandela, harakati dhidi ya ubaguzi wa rangi, elimu yake na vitu vingi kwa ujumla. Simulizi hii inaletwa kwako na mimi Nyota la Mtaa. Kaa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Alijulikana kwa majina ya Nelson Rolihlahla Mandela. Alizaliwa mnamo tarehe ya 18 ya mwezi wa 7 mwaka 1918. Nelson Mandela alifariki mnamo tarehe ya 5 ya mwezi wa 12 mwaka 2013 Johannesburg huko Afrika ya Kusini, au kwa Kiingereza tunasema South Africa. Nelson Mandela alipewa jina la Rolihlahla linalomaanisha anayevuta tawi la mti, kwa maana ya mwenye kuleta matata katika lugha ya Kixhosa. Baadaye alijulikana kwa jina la ukoo la Madiba. Jina Nelson alilipokea kutoka kwa mwalimu wake siku alipoanza kwenda shule. Nelson alitoka katika familia ya kifalme ya baba na babu yake Ngubengcuka alikuwa mfalme wa Wathembu katika maeneo ya Taklisa wa jimbo la kisasa la Rasi Mashariki la Afrika ya Kusini. Baba yake Gadia Henry Halipiswa alikuwa chifu, mshauri na mfalme tangu mwaka 1915 hadi mwaka 1927. Mama yake Nelson Noseseki Fani alikuwa ni mke wa tatu. Mwaka 1925 baba yake alimtuma kusoma shule ndogo ya Kimodesista alipofanyika vyema. Baada ya kifo cha baba yake aliishi kwa Chifu Matembo. Na hapo kwenye umri wa miaka 16 alishiriki katika sherehe ya jando alipotahiriwa kutokana na jina Dalibunga. Baadaye aliendelea kusoma shule ya sekondari Clarebaum Boarding Institute huko Egbon. Ilikuwa shule ya bweni na ya kutwa kwa ajili ya vijana kutoka Wathembu. Miaka ya kwanza aliishi kijijini alipojifunza mila na desturi za Waxhosa na kutunza mifugo pamoja na wavulana wengine. Baba aliaga dunia, Nelson alikuwa katika umri wa miaka 9. Alibatizwa katika kanisa la Kimodista, akawa Mkristo wa kanisa hilo hadi kifo chake. Nelson alikuwa na wanawake watatu. Wa kwanza alijulikana kwa jina la Evelyn Thuso-Mase, wa pili alijulikana kwa jina la Winnie Madikizela, wa tatu alijulikana kwa jina la Grace Machel. Alikuwa pia na watoto wanne waliojulikana kwa majina ya Zenani, Makgatho, Makaziwe na Zindziswa. Harakati za ubaguzi. Nelson Mandela alihukumiwa kifungo cha maisha miaka 27 kutokana na harakati za kupinga ubaguzi wa rangi. Alifungwa katika kisiwa cha Robben. Baada ya kuachiwa huru mwaka 1990, alianzisha sera ya maliziano na sera ya amani baina yake na watu weupe nchini Afrika Kusini, jambo ambalo watu wengi hawakulitegemea kabisa. Mwaka 1993 pamoja na Frederick William de Klerk alikuwa mshindi wa tuzo ya Nobel ya amani ambayo ni tuzo nadra kutolewa duniani. Baada ya kutengana na mke wake Winnie Madikizela, alimuoa Grace Machel. Aliwahi kuwa na mke wa rais wa Msumbiji Samora Machel. Kwa hiyo huyo Grace Machel alikuwa pia ni mke wa Samora Machel. Na Nelson Mandela alifariki mwaka 2013 tarehe ya 5 mwezi wa 12, yani Disemba. Historia hii ya Nelson Mandela imeletwa kwako na mimi msimulizi wako Nyota la Mtaa. Hii ni Zamo TV. Karibu katika vipindi vyetu vya simulizi pendwa kila Jumamosi ya saa 7 mchana. Asante kuwa nasi, endelea kufurahia vipindi vya Zamo TV. Asante sana.